Acha nikwambie, maandamano yaliyokuwa pa Uvira jana yameitishwa na mashirika za kiraia na mashirika za kiutu ambazo zinapatikana Uvira, ndizo zimeita watu wote wa Uvira kwa kuandamana ili kuomba kuondoshwa kwa Jenerali Olivier GASITA pa Uvira. Na maandamano hayo yalianzia pa Kavimvira na yalikuwa na mwelekeo wake kwenda kuishia kumeri ya Uvira, na mengine watu waliandamana walitokea pa Kalimabenge wakija na barabara kuu wakutanane na wenzao kumonima na kwenda mpaka kumeri ya Uvira kumupa meya wa Uvira ile memorandum yao ambayo wameandika ili malalamiko yao yaweze kusikika, kwa nini wanamkataa GASITA pa Uvira. Hacha leo nitoe bumbuazi katika wale wanaojiuliza kwa nini GASITA amekataliwa Uvira, ambao hawafahamu GASITA. Historia ya GASITA ni hii kwa mtu wa Uvira ambaye alikataa GASITA. GASITA kwa miaka iliyopita wakati wa RCD alikuwa akiitwa kwa jina la Afande Shetani. Yule Afande Shetani ambaye tunamsikiaga kwa zamani ndiye GASITA ambaye alibadili jina akawa GASITA. Kwa mfano wake wa mbele alikuwa na nyele nyingi kichwani ambazo zilikuwa zinashuka kama mwanamke na alikuwa mweupe kama alivyo mweupe kwa leo, muuaji wa sana. GASITA ama Afande Shetani ndiye aliendesha mauaji ya Kakungwe ambayo imeua wa raia karibu ya 180 na zaidi ambao hawakuonekana. GASITA ndiye ameendesha mauaji ya kimbari ambayo yamefanyika pa Makobola, watu wanajua hiyo story. GASITA huyu Afande Shetani ndiye ameua watu, amepiga watu masasi katika soko ya Kaungwe katika groupement ya Kigoma. Afande Shetani. GASITA Afande Shetani ndiye ameua watu Pakiliba katika nyumba, amewaingilia akawaua familia mbili zikaisha. GASITA Afande Shetani ndiye amepiga watu 18 masasi kawaua katika kijiji cha wakati unataka kufika ngambo ya unatoka Nyakabere unakwenda sawa, unataka kuingia Katekama, nafasi wanaita Katekama, ameua watu 18 katika gari akivalisha wanajeshi wake sare za kijeshi, walikuwa wanaitwa kwa wakati huo wa majone. Waliua watu 18 na wakaozea barabarani. GASITA Afande Shetani hakuishia hapo. Wakati ameteuliwa mwaka wa 2025 mwezi wa kwanza pa Bukavu, wazalendo walituma delegation kwenda kumuona pa Bukavu. Ameongea kwa kinywa chake kwamba mwangaza na giza havipatani na havikutanani hata kamwe. Alikataa, hawezi kutumika na wazalendo. GASITA alipokimbia Bukavu kwa kupana mji wa Bukavu siku 3 baada ya majeshi ya Rwanda wa Pante AFC M23 kuingia Bukavu, alifika Luvungi, Katogota, kawaitisha wazalendo ambao walikuwa Luberizi na wengine ambao walikuwa Luvungi na wazalendo wa Katogota na wazalendo wa Sange, akawakusanya katika rassemblement ya Luvungi. GASITA, Yave na Kotazo waliwahutubia wazalendo. Ilikuwa mida ya saa 9 mwezi wa pili, walihutubia wazalendo kwamba wasipigane, wajiunge na jeshi la M23 na wasitafute wengine wa M23, ni wao wanafika sasa. GASITA anasema kwa mitingi, na kwa hiyo mitingi kulianzishwa risasi, wazalendo walikataa, hawawezi kumtumikia shetani wakati wanamuona. Walianzisha risasi, na kwa hiyo risasi kulikufa wazalendo 80, 75 na wazalendo 14 ambao wamejeruhiwa walikuwa wanalazwa kwenye hospitali kuu ya Lemera na wametoka katika hospitali mwezi wa tatu, ndipo tulipata pesa za kuwalipia wakatoka. Yaani historia ya GASITA haikuanza leo. GASITA huyu huyu katika maandamano ya amani ambayo raia wa Uvira waliitisha kwa kumuomba aondoke, Amepiga watu risasi ambao hawakukua hata na jiwe, hata na kisu, hata na mpanga, hata na fimbo. Kaua watu 12. Kwa wale watu 12 ndani mwao muna watoto, muna wanawake na muna wavulana na wanaume ambao wameuawa wakiwa ni mauaji ya kimbari. Na katika hao kuna wanajeshi watatu wa jeshi la FARDC ambao wale wa garde wa GASITA afande shetani waliwapiga masasi nao wakakufa, sababu walikufa wa martiri wakikataza wenzao waache kupiga raia ambayo haina hata chochote, waliwaua. Yaani historia ya GASITA siyo ya kupatia mtu wa Uvira. Acha nikwambie, watu walipotokea paka Kavimvira kwa kufika kumonima, ni polisi ya Kongo ambayo ilikuwa inaongoza maandamano, na wengine walitokea wapi? Kalimabenge. Walipofika Monima wakajichanga na wenzao, ni polisi ya Kongo ambayo ilikuwa inawaongoza. Walipofika hapo walichangana na wanajeshi wa FARDC ambao walikuwa na silaha, wakaongozana nao hadi Kumeri. Na wakati walikuwa wanamaliza kupana memo, wanataka kila watu warudi makwao, paske kulikuwa watu wa Nyanda, watu wa zone, watu wa kila nafasi, watu walikuwa kila watu sasa walipashwa kutawanyika waende makwao. Ndipo garde za GASITA alitoa oda waanze kupiga watu masasi. Unajua Uvira ina silaha, wazalendo Uvira wana silaha, na tangu jana wakati waliitisha maandamano, wazalendo wote waliita wanajeshi wao, na wanajeshi wote wa wazalendo walikuwa kantone. Hakuna mzalendo alikuwa katika maandamano, hakuna silaha raia walikuwa nayo, hakuna bomu raia walikuwa na. Raia walikufa wako wa martyr wa liberte ya Uvira, wa martyr wa kukataa kwamba Uvira haiwezi kutawaliwa na muuaji kama GASITA, na historia yake inajulikana vizuri hapa. Acha nikwambie, mimi hapa naishi Uvira, siwezi kumfunza mtu wa Bas-Congo Fleuve Congo, na hakuna mtu atatokea Bas-Congo kuja kunifundisha mimi Bernard Laki Tanganyika. GASITA amesoma katika shule za Uvira na mimi nimesoma katika shule za Uvira. Ni mtoto wa Uvira, ni mimi na mimi pia ni mtoto wa Uvira. Na kama nakataliwa Uvira, ni kama gisi Muivu wa Godefroid anakataliwa Uvira, ni kama gisi Professeur Stanislas anakataliwa Uvira, ni kama gisi Professeur nani anakataliwa naye Somora anakataliwa hapa Uvira. Na kwa hayo Somora hawezi kufika Uvira, Muivu non plus hawezi kufika Uvira, Stanislas hawezi kufika Uvira. Nao ni watoto wa Uvira, mbona tuliwakataa? Hatukumkataa GASITA kama wale wanaoongelea mambo ya tribalism ya makomunote. Mwanajeshi haiko wa tribalism, haiko wa communauté, ni mwanajeshi wa Kongo. Alikataliwa sababu anatafutiwa na communauté internationale kama criminel, mtu ambaye katika ile 12 millions ya peuple congolais yenye ilikuwa meurtri na Rwanda, GASITA aliparticipe kwa mauaji ya wale watu na anajiinfiltre mu armée congolaise kwa kuipakala uchafu. Ndio maana sisi wazalendo tunasimama daima kwa kuangalia gisi gani ya kusukula kusaidia rais wa nchi aweze kugundua wale wabaya wote ndani ya jeshi la Kongo ambao yeye yuko anatafuta akiingia musystème ya Genocost waweze kuwa punis, na atawatambua namna gani? Sababu makosa yao yanafichikwa, nzambi zao wanazificha katika jeshi la taifa. Sisi wazalendo tuko pale kwa kumwambia huyu ni mubaya na mapreuves tuko nazo, na tunalomba kwa serikali ya nchi waanze enquête, na tunalomba kwa justice ya Kongo kumkamata GASITA kama gisi walivyomfunga Yave wakamfunga Kotazo. GASITA naye nafasi yake ni katika jela la Ndolo, aende kuishi pale, arépondre kwa makosa yake. Ni citoyen congolais comme tant d'autres. Unajua sisi wazalendo tuko na miaka 30 tukipigania uhuru wa nchi, na katika miaka 30 tulidénoncer kwamba James Kabarebe ni Mnyarwanda. Walikataa wakati wa Kabila, wakasema nyinyi mnaanza kuangalia watu kumapua. Mais James Kabarebe leo yuko wapi? Si yuko Rwanda? Kwa nini tena hayuko chef d'état major Mkongo? Sasa c'est l'infiltration. Tulikataa Kabila kwamba ni Mnyarwanda, watu walikataa. Leo jeshi ya Kongo inamhukumu Kabila kwa kupitia makosa hayo hayo ya kuusurper nationalité congolaise ya kwamba ni Mnyarwanda. Sasa kitu tutakuwa tunafuata kitu na inverse yake.
Tunajua kama armée congolaise iko infiltrée à 80% na Banyarwanda, na wale bapante bote mu administration bako ndani na nafasi zote RCD liache napanda watu na wale watu, kila mtu na makosa yake tutamtoa kwa nje na akuwe puni kupitia makosa yake, sio kwamba ni Mnyarwanda. Kuna ingine barua ambayo imeongelea mambo ya maji, wanasema wana priver watu maji. Acha nikuambie, Nyamianda kunaishi Wanyamlenge, kunaishi Wafulero, kunaishi Wabembe, kunaishi Wanyindu, kunaishi Warega, kunaishi kabila zote ziko pale. Wakikata maji Nyamianda, Mfulero anakosa maji, Mbembe anakosa maji, Mnyamlenge anakosa maji, Mushi anakosa maji, Mrega anakosa maji. Wakikata moto Nyamianda, wale watu wote watakosa. Leo kwa saa hizi hapa Kasenga hakuna maji. Yaani wanakata maji Kasenga juu Kasenga ni ya Bafuliru? Hapana. Wale ambao wanazungumzia yale maneno ni watu ambao wanatumikia adui, na tunajua katika administration ya province ya Sud-Kivu wanaotumika la plupart mule ndani ni watu wa M23, na wamoja walibaki, wengine walikuja na gouverneur wakimdanganya, na ndio hasa hayo unaanza kuyaona, ndio hayo unaanza kuyaona pa Uvira. Yaani Uvira hakuna discrimination ni ya tribu, ni ya ethnie, ni quel que soit ya nature ya kila mtu. Tunaingia kanisa moja na Wanyamlenge, tunasali pamoja, tunakula katika restaurant moja, wanauzisha maunités tunawauzia, wanauzisha restaurant tunauza mabeignets zao, tunakula bugali zao, wanakula marestaurant za Bafuliru, za Bavira, za Babembe, wanatembea gisi wanataka Uvira. Tangu mwezi wa pili Uvira iko sous contrôle ya wazalendo, ni base arrière ya wazalendo, ni capitale ya wazalendo na Wanyamlenge wako ndani. Ulishawahi kusikia walimpiga Mnyamlenge wala kumfanyia hiki na hiki? Ile ni machantage na hatuwezi kucéder ku machantage na macaprices za watu zenye walikuwa wanatia mbele. Sisi ni watoto wa Uvira, tunatumikia Uvira na hatutakubali kamwe mtu kuja kutufunza mambo mengine. Maindices ziko wazi, walikuwa wanaua watu wanawaweka mgari, tuko na mapreuves, mavideo ziko, walikuwa wanaua, wanakamata corps, wanatupa mgari. Ni kwa FARDC kutuambia zile corps ziko wapi. Maindices walisema un mort, balikuya onesha maiti ya ule mwingine mtoto wa moins de 7 mwenye alikufa, ile maiti ilitokea wapi? Balionesha maiti ya mama alikufa, ile ingine maiti ilitokea wapi? Na hivyo wana annoncer un mort, banaanza kufichia muuaji GASITA meurtre zake zenye alicommettre. Ndio maana nilisema armée congolaise inayala batu benye banapakala damu kumikono yao, na sisi hatutokubali mtu ambaye anajaa damu kuendelea akipaka uchafu katika jeshi la taifa. Hapana, GASITA ni muuaji na mauaji yake sisi tunasema 12 morts. Na ukitembea hapa Uvira utakuta vilio vya watu katika familia kenda, na wale watatu ni wanajeshi wa FARDC ambao walikufa. Mbona hawakusema wanajeshi wa FARDC ambao walikufa, ambao walikuwa wanakataza wenzao kuua raia ambao hawana silaha? Mbona hawataji hata mablessés wa FARDC wenyewe walikuwa wanakataza wenzao kuua raia ambao walipigwa nao masasi? Nikuambie kwamba sisi tuko na mapreuves, maéléments de preuve yote yote ya kuincriminer GASITA tuko nayo, na kila watu tunajua société civile ilidécréter kilio, tunachunga kile kilio watakiweka wapi, na maimages za bale balikufa tutazibrandir na bablessés tutabrandir. Hapa tunazungumzia mambo ya ukweli, hakuna cha uongo wala kwenda gauche droite. No, ukweli ni huo, neuf morts parmi les civils, kuko wanawake, watoto na wanaume, na kwa jeshi la serikali kulikufa watatu, na muhopitali ukienda utakutana kuko 15 blessés na wengine bangali wanaongezeka, wenyewe hawajulikana, bilan ingali provisoire. Inawezekana kisha siku kwenda mbili tatu tutajua ukweli, ndio tutapata bilan définitif ya watu wenyewe walikufa marche ya jana. Hatuko hapa kwa kupigana na FARDC na hatuko hapa kupigana na polisi ya Kongo. Wakati tulisema tutaintervenir ni wakati jeshi la taifa na polisi walikuwa hawajajiprononcer. Wakati mwa ile mitingi walisema kwamba wao wataencadrer wa manifestants. À quoi bon sisi tena tuende pale? Wangelikataa kwamba wao hawataencadrer manifestation, sisi tungekamata ile garantie ya kuencadrer ile manifestation na hakungekuwa débordement. Wanasema kuko débordement, wao ndio waliprovoquer débordement parce que watu walikuwa wanaanza jirudilia makwao, wakaanza kuwapiga masasi, na waliwapiga masasi sababu waliona kwamba wazalendo hawakukuwa pale. Unawaza wazalendo wangelikuwa pale, kungetoka jeshi hata mmoja wa GASITA pale? Na GASITA mwenyewe hangelitoka, mwenyewe hangelitoka sababu hatuna ule muda.
Sisi tuna jeshi ambalo liko discipline la kizalendo, ambako jana na hata leo ukisirikilia Uvira mzima hauwezi kuona sura ya mzalendo. Kila wazalendo wako katika kambi zao, na sisi hapa mnatukuta katika kambi yetu.